Mimi leo inaniuma vitendo watu wanavyofanya humu ndani. Yaani mimi nimekaa kwa pua za eti pua tena kwa macho yangu mawili.
Dada, shemeji alikuwa anakuita ipo ndani.
Tulia. Umeona dada? Umeona pua yangu hii?
Bwana Kibelenge, mimi nimechoka na hizo porojo zako.
Eh?
Sawa? Na nikitulia nitakupeleka hospitali wewe. Naona hauko sawa, una matatizo ya akili.
Mimi? We macho yangu kabisa mawili mwenyewe naona. Sonia! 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 Ona! Sonia ni macho
Robi. Robi. Ndio usiku wa jana ulilala wapi?
Unadhani nitalala wapi zaidi ya kwenye nyumba yangu hii?
Sasa ungelala nyumbani kwako mimi nisingekuuliza baby. Kitandani haupo, nimetoka sebuleni haupo. Namuuliza Kibelenge nje haujatoka. Naomba uniambie tu Robi ulilala wapi?
Mimi nililala sebuleni.
Sebuleni haukuwepo. Naomba uniambie ulilala wapi?
Nililala sebuleni. Unaelewa eh? Nililala sebuleni. Ah, sasa. Sasa maneno alafu unajua kuna muda mwingine usumbufu mimi huwa sipendagi na maswali mengi tunaulizana ulizana, sielewi sababu ni nini. Wewe mwenyewe umetoka wapi asubuhi?
Robi, na kuamuru kwa nguvu za mizimu, naomba muache Sonia, muache.
Mimi nimetoka kukutafuta wewe. Yaani wewe unajua mimi kiasi gani jana umenipa wakati mgumu. Mpaka sababisha mimi asubuhi kutoka kwenda hadi ofisini kwenu. Saa hizi unanijibu tu mambo kirahisi rahisi.
Na kuamuru, na kuamuru kwa nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, muache Sonia, muache, muache, na kuamuru, na kuamuru kwa nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, muache, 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 kwa nguvu za mizimu, muache, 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 kwa nguvu za mizimu, muache, muache, muache.
Hebu toka ndani ya nyumba yangu.
Kwa ulikuwa unanitafutia sababu.
Wewe? Sasa mbona mwenyewe unatafuta sababu mimi? Toka ndani ya nyumba yangu. Mimi siwezi kukuhesabu tena kama mke wangu.
Robi.
Hey, kila mmoja anaishi maisha yake.
Maneno yako
Niwe huru.
Robi, kumbe ulikuwa unanitafutia sababu tu.
Kama wewe ulikuwa unatafuta sababu. Mimi na wewe tunatafutiana sababu. Utakuwa free sasa na mabwana zako.
Robi, usiongee hivyo, unazidi kuniumiza. Mimi nimeenda kwa mabwana zangu mimi jamani.
Wewe akuumiza nani wewe?
Mwache, ikibidi mpe taraka kabisa ende kwao. Simuhitaji humu ndani. Naomba umuache. Muache. Muache, muache taraka kabisa ende taraka kabisa ende kwao.
Siliona ananiambia bei tu Kibelenge.
Simuhitaji humu ndani. Umuache. Naomba umuache.
Hutaki kuniona, hutaki kutoka.
Muache.
Eh? Sikiliza. Nakupa 5 minutes. Na hakikisha kwamba hizo umeshazitumia vyema kabisa. Sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Umeelewa eh? Nimeshamaliza, sitaki usumbufu. Okay. Zina kuumiza.
Robi. Robi. Robi, kwa nini kunifanyia hivi mimi leo jamani? Kwani mume wangu umepatwa na nini? Mbona mimi sikuelewi?
Kibelenge. Vipi? Mbona umekaa peke yako kwa eh? Kibelenge. Oh, vizuri, vizuri na kiukweli dunia ya Mungu, Mungu amejua kuiremba dunia na kuna muda ukitizama hata jua mawingu jinsi yalivyopambwa na rangi zilizopangiliwa, basi unazidi kuona dunia ni tamu. Sonia ndio mtu ambaye amekuleta hapa. Of course ndio mwenyeji wako tunaweza tukasema. Lakini kwa sasa hayupo. Na ukizingatia mimi ndio ambaye ninayekulipa wewe, ambaye ninayekulipa mshahara. Wewe mwenyewe una maamuzi ya kukaa na kufikiria na Kuona ilipi sahihi, ilipi si sahihi, wherever we do, umeona bwana. Lakini cha kukusihi tu ni kwamba wanawake wanaumiza kichwa sana sana. Nadhani wewe umeona mimi nimekaa muda mrefu sana kwenye ndoa. Sawa, ndio hajawahi kunikosea sana kama, lakini inafika time hataki kunielewa mimi ninachokizungumza. Anataka yeye awe mshindi. Uliona wapi usawa kati ya mwanamke na mwanaume?
Lakini bosi, haikutakiwa basi wewe umfukuze yule. Wewe mimi unajua nimezoea nikiamka asubuhi hivi nawaona, namuona pale Sonia yupo, na kuona pia na wewe upo. Lakini hivi sasa hivi, na kwa nini kwanza umfukuze?
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba siku zote unavuna ulichokipanda, na hata wewe kama unaona maisha ya hapa yamekushinda, basi unaweza kaenda. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sina maana mbaya na wewe, na hata kama Sonia ndio amekuleta, unaweza ukaishi na mimi. Unajua, afu wengine kama mtoto wa kiume kuna vitu viache tu viangalie, vitazame kwa macho. Unaelewa? Kwa sababu siku zote hata watu ambao wasodumu kwenye maofisi ni wale ambao wanapenda kutazama tazama na kuongea ongea. You know, be careful. Kuwa mwangalifu sana. Alafu angalia sana maisha yako.
Ah, sawa.
Piga kazi mzee, achana naye. Yule ni mwanamke asikuumize kichwa.
Haina shida bwana.
Sana sana hapo alipo na mwanaume mwingine. Wewe sijua.
Inawezekana kweli na wewe inawezekana pia ukawa na mwanamke mwingine.
Ya, vinawezekana kwa sababu ni mtoto wa kiume. Vinawezekana vyote hivi. Vinawezekana. Si unajua mwanaume bwana. Gentleman. Jitahidi sana kufunga mdomo wako na pia ningependa umheshimu sana huyu binti. Huyu mwana chifu.
Mwanachiku.
Sipendi sana umdharau labda. Kifupi sipendi matatizo. Yaani na sifanyi hivi labda kwa sababu unajua ni maisha yake nikiangalia jinsi ambavyo familia najikuta mimi mwenyewe lile swala, na ukiangalia Sonia ndio uliomleta hapa. Kwa hiyo nikimfukuza na huyu pia itaonekana labda mimi nimeamua, umeelewa, kufukuza watu. Sio, unanielewa?
Mwanachiku tutakuwa naye hapa.
Huyu Mwanachiku. Huyu atakuwepo.
Atalala ndani.
Huyu tutaishi naye, tutakuwa naye.
Ndani.
Atakaa ndani. Atakaa ndani. Hamna shida.
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sawa, mimi acha basi nipo zangu.
Mwanachiku.
Shikamoo shemeji.